Mtakatifu Mwenyezi, twasema ni asante kwa kutupenda sana, ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kusudi aweze kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Zaidi Kristo unatupenda sana, ndio maana ukaweza kutupa nafasi hii tukaweze kusikiza neno lako, ukapata kutushauri nasi tukakutii na ikawe afya kwetu. Kuwa pamoja nasi tuanzapo kipindi hiki mpaka tamati, nasi hatutasahau kulisifu na kulinua jina lako, kwani wewe ndiwe Mungu pekee. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Asante, barikiwa. Mwalimu,
Naam.
nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupea tena,
Kweli.
na nitaomba tuweze kuendelea pale tulipoachia jana na siku zingine. Unipeleke katika kitabu kile ambacho tumekuwa tukikisoma siku zote na bado tutazidi kukisoma. Kitabu ni cha Mika. Nipee habari katika kitabu cha Mika 5 mstari wake ni wa 5.
Kitabu ni Mika 5 mstari wa 5.
Aya, nipe habari mwalimu.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu
Kwa hivyo Kristo akizungumziwa kuhusu kuja kwake, tunaambiwa na mtu huyu atakuwa amani kwetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu
na kuyakanyaga majumba yetu,
na kuyakanyanga majumba yetu,
hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake
hapo tutaondokeshwa wachungaji 7 juu yake
na wakuu 8.
na wakuu 8. Asante, barikiwa.
Amina.
Tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali sana sana kuhusu the principal men ama wakuu 8. Tukasoma kwamba kuna sheria 8 za afya, sheria 8 za asili ambazo ndizo zinahusu uhai wetu, maisha yetu na ubora wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tumekuwa tukijifunza na kujua, tulisoma kuhusu nutrition ama lishe bora, tumesoma kuhusu kuwa na kiasi ama temperance, tumesoma kuhusu rest ama pumziko, na leo nataka tusome mambo mawili matatu. Na jambo la kwanza nadhani tutasoma mambo mawili, hewa safi na sunlight ama jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana hata nimeamua nisimame upande huu jua likiniangazia kidogo, kwa sababu kuna umuhimu fulani ambao nataka tuweze kusoma.
Kweli.
Kwa hivyo mwalimu, naomba tuende katika kitabu cha Biblia, unipeleke katika kitabu cha Mithali.
Naam. Kitabu ni cha Mithali
Nipe 27:17.
27:17.
Unapofika hapo, ningeomba wakaji wa embassy tuweze kusikiza huu mwaliko, tuweze kusikia wasia huu, tuweze kusikia hekima hii. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote ni binadamu, na kama binadamu Mungu alituumba tuweze kupendana, tuweze kufunzana, tuweze kuelimishana, tuweze kusaidiana.
Kweli.
Kwa mfano, sikiza hiki kitabu inasema kama chuma inuavyo chuma. Anzia mwalimu.
Basi mstari ni wa 17, 27 Mithali.
Sawa, nipe habari.
Chuma unoa chuma,
Tunaambiwa chuma hunoa chuma,
ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
Vivyo ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Hivyo basi, wakati tuliopo hapa, kama chuma inavyonoa chuma, vivyo hivyo ndivyo marafiki wanaweza kuelimishana, wanaweza wakafunzana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelimishana, ni kipindi cha kuelimishana, ni kipindi cha kufunzana, ni kipindi cha kujifunza mambo kuhusu Mungu. Naye Mungu kwa upendo wake ametupea nafasi sisi binadamu tufunze binadamu wengine na tusome kutoka kwa binadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo leo nataka tuweze kuangalia kuhusu sunlight, sunshine. Mwalimu, tuanze pale mwanzo.
Naam.
Nipeleke katika kitabu chake ni cha Mwanzo, unipee sura yake ni ya kwanza, nipe fungu lake ni la 4 ama wanzia 3 tu.
Basi mstari ni wa 3, Mwanzo 1.
Aya, nipe habari.
Mungu akasema,
Mungu akasema iwe nuru, Na ikawa nuru.
iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru Ya kuwa ni njema.
Aha. Ndiyo.
Mungu akatenga nuru na giza.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo tunaona Mungu jambo la kwanza analoanza nalo duniani ni kusema iwe nuru. Mungu anaanza kuleta nuru, na alafu akaona nuru ni nzuri, akaitenga nuru na giza. Kwa hivyo Mungu alileta nuru, lakini aliangalia akajua nuru itatuongoza mchana na usiku, ila kuna kitu mwanadamu anakihitaji kingine ambacho ni miali ya jua. Wanielewa mwalimu?
Na kuelewa mtumishi.
Nuru ilikuwepo hata kabla ya jua kuwepo, lakini Mungu aliongeza jua kwa manufaa ya mwanadamu.
Kweli.
Sura yake ni ya 14, 1:14, kitabu cha Mwanzo. Nipe habari.
Basi Mungu akasema,
Basi Mungu anasema
na iwe mianga katika anga la mbingu,
na iwe mianga katika anga la mbingu,
ili itenge kati ya mchana na usiku.
ili itenge kati ya mchana na usiku. Twende.
Inaendelea kusema hivi, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Aha. Nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu,
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu,
itie nuru juu ya nchi.
itie nuru juu ya nchi.
Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anayetufahamu zaidi aliumba vitu vyote ambavyo tungevitumia kabla ya sisi binadamu kuumbwa, ama yes, a God who plans ahead. Wanielewa?
Amen.
Ni Mungu aliye na mipango hata kabla ya tukio kuja. Maanake Biblia inasema he declares the end from the beginning. Sio Mungu wa kushtuliwa, ni Mungu anayeelewa kinachotangulia na kitakacho kuwepo. Kwa hivyo ndio maana anatengeneza, anaamuru, anajenga, anaumba mwanga na zaidi anatumbia mianga, jua, mwezi, nyota na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante. Hivyo basi nataka tuangalie umuhimu wa kuota jua asubuhi na jioni. Amina.
Amina.
Umuhimu wa kuota jua asubuhi na jioni. Mwalimu, nataka unipeleke katika Biblia, nipee katika kitabu cha Mathayo 5:45.
Naam.
Nataka nionyeshane jinsi ambavyo Mungu ni Mungu wa upendo kiasi kwamba anapea wanaomtii, wasiomtii, waganga, walevi, wahubiri, wema na wabaya, anawapea his providences of nature.
Basi
Mtu yeyote atakayemtii, uwe Mkristo usiwe Mkristo, anakupea uweze kuwa na afya njema. Ingawaje sasa wewe kutokuwa Mkristo kutakuzuia kuitumia inavyofaa. Mwalimu wangu, nipe habari.
naam. Mstari ni wa 45, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Ndiyo. Asante mwalimu wangu.
Naam.
Huenda watu wasielewe nini ninachozungumzia hapo awali.
Wacha nianze 43.
Mungu anapeana mwanga, anapeana jua ikiwa kama mojawapo ya ishara ya upendo.
Kweli kweli.
Wanielewa? Sikiza hapo, anasema kwamba tupende maadui zetu. Nipe habari mwalimu.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini Kristo Yesu anasema
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu,
waombeni wanaowaudhi,
waombeni wanaowaudhi,
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
ili tupate kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni. Nipe sasa 45.
Maana yeye huangazia jua lake
Maana Baba yetu aishiye mbinguni huangazia jua lake
waovu na wema, huonyesha mvua.
waovu na wema. Kwa hivyo Mungu huangaza jua lake kwa waovu na wema. Ni Mungu asiye na upendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waovu na wema huwaangazia jua na pia huwanyeshesha mvua. Maliza.
Wacha nirudie.
Naam.
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
huonyesha mvua wenye haki na wasio haki.
pia huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwalimu, hii ni kweli ama ni uongo?
Naam. Kweli kabisa.
Kwa sababu naona hapa tunajua wakati wa embassy.
Kweli.
Pia ukienda mahali ambapo labda kuna shughuli zisizofaa bado kuna jua wakati ya embassy, wanielewa?
Naam.
Kwa hivyo ni Mungu mwenye upendo, ni dhihirisho moja ya upendo.
Kwa hivyo Mungu anapeana jua kusudi likaweza kutunufahi, likaweza kutusaidia. Kama vile mvua haishuki chini ikarudi bure, vivyo hivyo jua Mungu hulituma likaweza kuwa la afya kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nipeane mfano katika Biblia tu kuhusu kuota jua. Mwalimu wangu, palikuwepo na vikundi ama kabila mbalimbali za Israeli.
Naam. Kweli.
Palikuwepo na kabila mbalimbali za Israeli ambapo kwa hizo kabila za Israeli Mungu aliamuru mahali ambapo wangefaa kukaa.
Kweli.
Na jambo la kunifurahisha ni kwamba wana wa Israeli walikuwa na mahali tunaita hekalu. Hata tuite jina hekalu, sanctuary, wanielewa?
Nakuelewa mtumishi.
Na katika hiyo sanctuary kulikuwa na kabila mbalimbali mahali ambapo wangekaa.
Kweli.
La kufurahisha ni kwamba kuna kundi fulani la kabila tatu ambao walifaa kukaa upande wa the rising of the sun, upande wa mashariki, wanielewa?
Kweli.
East.
Naam.
The sun rises from east and sets to the west.
Sets in the west.
Kuna kabila fulani zilizokuwa zinafaa kukaa upande huo.
Magharibi. Naam.
Kabila moja ni Yuda, nyingine ni Isakari na nyingine ni Zebuloni. Mwalimu, nini unachokijua kuhusu Yuda?
Naam. Yuda, basi Kristo alitoka katika familia ya Yuda.
Naam, Kristo mwana wa Mungu mkombozi wetu alitoka katika kabila ya Yuda.
Kweli.
Jambo gani unajua kuhusu Isakari?
Isakari, wale walikuwa watu wa Israeli waliokuwa wanatambua wakati.
Ni wana wa kuelewa nyakati, na baada ya kuelewa nyakati wangeambia Israeli iwapasayo kuyatenda.
Kweli. Kweli.
Sasa sitaki tuingia kwa Zebuloni. Zebuloni pia ana kazi yake, lakini nataka tuangalie hawa wawili katika kitabu cha Kuhesabu.
Kweli. Naam.
Nipe pale Hesabu 2 ikianzia mstari wake ni wa kwanza, lakini tutaangalia sana mstari wake wa tatu. Hesabu,
Hesabu 2.
nipe mstari wake anzia wa kwanza tu, lakini nataka mstari wake wa tatu. Nipe habari mwalimu.
Wacha nifike pale mtumishi. Hesabu sura ya 2.
Ndiyo,
Mstari umesema mstari wa kwanza.
wa kwanza, Hesabu 2 anzia kwanza tukielekea mpaka mstari wake ni wa tatu. Kuna
Basi mstari wa kwanza unasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni
haya, nipe habari mwalimu. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia nini?
na kuwaambia, wana wa Israeli watapanga kila mtu penye beramu yake mwenyewe na alama za nyumba za baba zao kuikabili hema ya kukutania, ndiko watakapopanga kwa kuizunguka pande zote.
Sawa, ndiyo, ndiyo, asante, twende.
Na hao watakaopanga upande wa mashariki
Na hao watakaopanga upande wa mashariki ama mahali jua linapochomoza
kwa kuelekea mawio ya jua
kwa kuelekea mawio ya jua,
ndio wale wa beramu ya marago ya Yuda
ndiyo wa beramu ya marau ya Yuda.
kuwa majeshi yao.
Sawa,
Na mkuu wa wana wa Yuda atakuwa Nashoni mwana wa Aminadabu.
na mkuu atakuwa Nashoni. Hapo chini utapata Isakari na Zebuloni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara nyingi, naomba nieleweke, mara nyingi kama sio mara zote, Biblia inapozungumza habari za mashariki inazungumzia habari za ukombozi.
Kweli.
Habari za ukombozi.
Amina.
Elewa, Biblia ndio ile inasema kama jua, kama umeme uchapao upande wa mashariki mpaka magharibi, vivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Unaelewa mwalimu?
Amina. Naam.
Hekalu lenyewe lilianzia upande wa mashariki ukielekea.
Kweli.
Ukianzia upande wa mashariki. Kwa hivyo mambo ya mashariki inahusiana na wokovu wetu.
Naam. Kweli.
Elewa, wakati ambapo mto Yufrati inapokaushwa ndio wana wa mashariki wapate kupita katika pigo la sita. Kwa hivyo mambo yanayozungumzia kuhusu mashariki inazungumzia sana ujio wa Kristo na mambo ya wokovu wetu.
Kweli. Amina.
Kwa hivyo tunajua kwamba Yuda ndiyo baba ama ndiye katika huo ukoo ndiko kuliozaliwa Yesu.
Kweli.
Ndio maana katika Malaki 4 mstari wake wa pili, fika pale,
Malaki 4 mstari ni wa pili.
ikizungumzia kuhusu Yesu Kristo kuzuka mioyoni mwetu, ikizungumzia kuhusu Yesu Kristo.
Basi mstari unasema hivi: lakini kwenu ninyi
Aya, nipe habari. Lakini kwetu sisi
mnaolicha jina langu,
tunaolicha jina la Mungu,
jua la haki litawazukia
jua la haki. Sasa jua limeanza kufananishwa pia na haki. Jua la haki litatuzukia,
lenye kuponya katika mbawa zake,
lenye kuponya katika mbawa zake,
nanyi mtatoka nje
nanyi mtatoka nje
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Asante, barikiwa. Kwa hivyo tunaona kama jinsi ilivyo kiroho, pia kiasili ina maana yake. Wanielewa mwalimu?
Na kuelewa mtumishi.
Ukienda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:46 inasema, ushikilie hiyo tu, hiyo Malaki usitoke. Kwanza aliji lile la kiroho, bali kwanza alitangulia lile la kiroho, bali lile la asili, kisha linafuata lile la kiroho. Umefika pale mwalimu?
Wakorintho
15 Wakorintho wa kwanza 15:46.
15:46.
Nipe habari.
Habari la Mwenyezi Mungu linasema hivi ya Mwenyezi, lakini haitangulii ule wa roho,
Sawa, ndiyo. Lakini haitangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Kwa hivyo tumeona wa roho pale kwamba jua la haki litazuka mioyoni mwetu ambalo lina uponyaji katika mbawa zake. Wanielewa mwalimu?
Na kuelewa.
Kwa hivyo kama jinsi ambavyo haki ina uponyaji, pia jua la kawaida lina uponyaji. Wanielewa mwalimu?
Amina.
Wanielewa?
Na kuelewa.
Kwa hivyo Mungu anaponya pia kupitia kwa jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ndio maana nitaambia wakaaji wa embassy, kuna umuhimu kadha wa kadha wa kuota jua, sana sana wakati wa inapo sijui ni tunahitaji kurise, ni
Machweo ama kuzuka.
machweo na mawio. Asante. Jua linapoangaza, linapopambazuka, kunapopambazuka na jua linaanza kutokea upande wa mashariki, na pia linapotua, lina umuhimu sana, lina umuhimu sana sisi tukakuwa tukiota jua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Linaleta uponyaji. Wanielewa?
Kabisa.
Wacha nieleze umuhimu wa kuota jua. Kuota jua, tunapoota jua tunaota kwa ngozi zetu. Na katika ngozi zetu tunayo homoni fulani inaitwa melatonin. Melatonin. Tuna melatonin na serotonin, zote zinasaidia, lakini sana sana wacha tuangazie melatonin. Melatonin ni homoni fulani ambayo inasaidia pakubwa sana katika usingizi. Wanielewa?
Na kuelewa.
Katika usingizi, melatonin. Wapo watu wengi wakaaji wa embassy wanasema sipati usingizi usiku. Najaribu nalala saa 6 ya usiku, naenda kitandani saa 3, usingizi unakosekana. Sababu moja huenda ikawa hauoti jua. Wanielewa?
Na kuelewa.
Lakini tutakapoanza kuota jua inasaidia melatonin hormone, na hivyo basi inaongeza usingizi katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huo uponyaji au sio uponyaji mwalimu?
Ni uponyaji bila shaka.
Ni uponyaji. Asante. Sababu ya pili ya umuhimu wa kuota jua sana sana wakati wa asubuhi na wakati wa jioni ni hii. Wakati mtu anaota jua inasaidia kureduce stress. Kureduce nini mwalimu?
Reduce stress.
Stress, mawazo, kutafakari kwingi. Inasaidia vipi? Wakati mtu anapoangalia na kuota jua, kuna homoni nyingine ambayo imo katika akili ama imo katika kichwa ambayo inaitwa cortisol. Cortisol ama kwa njia nyingine inaitwa stress hormone. Inasaidia kulower the levels of stress hormone. Hivyo basi inasaidia kupunguza stress. Wanielewa?
Na kuelewa.
Umuhimu mwingine wa kuota jua unasaidia kuifanya mifupa iwe na nguvu. Kuifanya mifupa iwe na nguvu. Kwa nini? Tunajua jua tunatoa vitamin D, lakini hiyo vitamin D ndiposa isiawa kuna vitamin K itahitajika na normal flora bacteria kwa large intestines ziweze kuiconvert. Lakini pia hiyo vitamin D inasaidia kuwa na mifupa iliyo laini na yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Zipo sababu zingine za kuota jua na pia ya kuelekeza vitu zetu katika jua. Manufaa ni mengi kochokocho, lakini nadhani hayo ni muhimu sana kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wagonjwa wote, zipo research kadha wa kadha ambazo zimefanyika sana sana nchini Marekani Ikakuwa kwamba wapo wagonjwa walioendelea kuangaliwa na kutibiwa wakiwa ndani ya wandi zao, kwa nyumba zao. Wengine wakatolewa wakampelekwa mahali ambapo kuna fresh air na pia kuna mianga ya jua. Ilisemekana kwamba more than 50% ya wale waliotoka nje walipona haraka wakilinganishwa na wanaotibiwa katika vyumba vyao. Wanaelewa mwalimu? Kwa hivyo afya imo katika Biblia.
Nakuelewa.
Amina.
Amina.
Amina, barikiwa. Asante. Nishamaliza kuhusu uotaji wa jua. Nataka nizungumzie kitu kingine kuhusu afya. Mwalimu wangu, kitu kingine ambacho ningetaka kuzungumzia sana kuhusu afya ni hewa safi.
Naam.
Nini mwalimu?
Hewa safi.
Hewa safi. Mungu ilikuwa ni mpango wake kwamba binadamu asikae mahali palipo na machafuko mengi. Wanielewa?
Nakuelewa mtumishi.
Ilikuwa ni mpango wa Mungu tusikae mahali ambapo pana machafuko mengi, sana sana mijini. Nishike vyema mwalimu, sana sana mijini. Kwa nini mwalimu?
Naam.
Nipeleke katika kitabu cha Biblia, unipeleke katika kitabu cha Mwanzo, tuanze pale.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Nataka unipeleke Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7.
Mwanzo 2 mstari ni wa 7.
Aya, nipe habari.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai. Shika hilo jina. He breathed unto his nostrils the breath of life. Ndio
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Hai.
Sawa.
Bwana Mungu akapandisha bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Kwa hivyo Mungu anamtoa binadamu baada ya kumuumba, anamweka bustanini, in the Garden of Eden. Sawa.
Wacha nirudie.
Achia hata hapo mwalimu. Kwa hivyo tunaona Mungu alipotuumba alitaka sana tuwe mahali ambapo kuna hewa safi, bustani. Mwalimu, bustani mahali kuna manyumba mingi ya magorofa, ni mahali kuna magari mingi ambayo yanapita pita, ni mahali ambapo kuna factories mingi, ni mahali ambapo ni patulivu na kuna hewa safi.
Naam. La. Hapana. Hapana.
Wanielewa mwalimu?
Kweli kabisa.
Wanielewa?
Wanakuelewa.
Ndio maana binadamu hili hawe hai anafaa apumue, lazima apumue, lakini ili apumue na azidi kuwa na afya anahitaji pumzi yenye afya. Wanielewa?
Nakuelewa mtumishi.
Kwa mfano mwalimu, nipeleke katika kitabu cha Ayubu 27 mstari wake ni wa 3, nieleze kitu kuhusu kupumua. Kupumua lazima, utakapoacha kupumua na pia utakapoanza kupumua hewa isiyo safi, magonjwa yanaanza. In fact, ukiacha kupumua unafariki. Nipe habari mwalimu.
Kitabu ni cha Ayubu 27
Mstari wake ni wa 3.
mstari wake ni wa 3.
Nipe habari.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu
Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu,
i katika pua yangu.
na roho ya Mungu ama pumzi ya Mungu i katika pua yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo pumzi, kupumua, hewa safi ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa maisha yetu. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Ndio maana pia ukienda katika Zaburi 146 mstari wake ni wa 4. Zaburi 146 mstari wake ni wa 4 inazungumzia kuhusu pumzi. Pumzi inapotutoweka tunafariki. Kwa hivyo tunahitaji hewa safi. Tunahitaji hewa safi. Fika pale mwalimu.
46 100
Haya, nipe habari mstari wake wa 6.
mstari ni wa 6.
Ndiyo.
Aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele.
Haya.
Wacha urudie mtumishi.
44 mstari uko katika 40 na ngapi mwalimu?
46
Aha. Mstari wake ni wa?
mstari wake ni wa 4.
Aha.
Pumzi yake utoka,
Asante. Umesoma vizuri sasa. Anza tena.
pumzi yake utoka,
Pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake.
urudie udongo wake.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Asante, yanapotea. Kwa hivyo pumzi ikitoka, hewa ikiisha ndani yetu tunafariki. Wanielewa mwalimu?
Na kuelewa.
Ndio maana hewa safi ni muhimu sana. Hewa safi ni muhimu sana. In fact, ili tuwe na wakati wa hewa safi zaidi, Tunafaa tujitenge na majengo makubwa makubwa na mijini. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Nataka nipeane mifano miwili mitatu, kisha tutaweza kumalizia pale kuhusu hewa. Mwalimu, kuna mgonjwa fulani katika Biblia ambaye alikuwa ni kipofu, na ili Mungu amponye ilibidi amtoe kutoka kwa mji.
Naam. Naam. Naam.
He had to take him out of the town.
Kweli.
Uponyaji mwingi tunaweza tukaupata huko mashambani.
Kweli.
Ninapoendelea sasa, nataka kufanya hili tangazo kwamba saa hizi tunao madaktari kadhaa ambao Mungu amepata kuwapea kipawa cha uponyaji. Mungu mwenyewe akawaita katika wito wake, na kuna matibabu yanayoendelea saa hizi na consultation, tutaita medical camp consultation. Iwapo una ugonjwa tuseme wa kisukari, magonjwa ya kupigwa midundo kwa moyo, magonjwa yote yale ambayo yanakusumbua, unaweza ukaja hapa, tutakuelekeza kwa madaktari tulio nao na utapata kushughulikiwa na kupewa wasia. Kuna consultation, na sisi hatuitishi consultation free fee. Tunasema consultation ni free. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulipewa bure, nasi tupeane nini mwalimu?
Tupeane bure.
Asante. Kwa siku ya leo unaweza ukakuja ukajipima BMI. BMI inamaanisha Body Mass Index. Ukajua kwamba uko overweight, uko underweight, uko normal ama uko obese. Na sio hivyo pekee, pia utapewa ushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kitu kingine, siku ya leo tunapima blood pressure ili tujue kama uko high blood pressure ama uko low blood pressure. Na zaidi ya hivyo pia tukakupea wasia ufanye nini, ushauri, ndiposa iwapo uko high blood pressure jinsi ya kurudi kwa normal blood pressure. Amina.
Amina.
Na pia kama uko low jinsi ya kurudi katika normal. Asante.
Asante.
Na jambo la mwisho ambalo tunafanya leo kama service, tunaelezana natural remedies ama tiba za kiasili. Vipi utakuwa na afya ukitumia vitu vya nyumbani, vitu vya kawaida, vitu unavyovipata. Kwa hivyo karibuni sana wakaaji wa Embassy. Kama unataka kupima blood pressure yako ni bure bilashi, njoo hapa. Kama unataka kujua your BMI ama uzito wako wa kimwili ukilinganishwa na urefu wako, na ukaweza kupewa pia ushauri, jiunge pamoja nasi. Iwapo pia ungetaka kujua mambo na hali ya vitu unaweza ukatumia katika nyumba yako kwa afya yako, jiunge pamoja nasi na utapata kubarikiwa. Amina.
Amina.
Asante, karibuni, karibuni sana. Mwalimu, tulikuwa tunajifunza kuhusu hewa safi.
Naam. Kweli.
Nikasema nataka nipeane mfano wa hewa safi. Chukua Biblia ya Kiingereza itaiweka vema, unipeleke katika kitabu cha Marko 8, unipee habari katika mstari wake ule wa 20 anzia 21.
Marko
Ni Marko 8 utaanzia 21.
8:21.
Aya, Yesu anataka kumtibu kipofu fulani. Sikiza hatua alizozifuata pale.
Basi mstari wa 21 Marko unasema hivi: And he said unto them,
Ndiyo, nipe habari. Na akasema kwao,
How is it that you do not understand?
inakuwaje basi nyinyi hamuelewi?
And he cometh to Bethsaida,
Na alipofika mji uitao Bethsaida,
and they bring a blind man unto him,
kisha wakamletea kipofu kwake,
and besought him to touch him.
na wakaomba sana amuguze, amponye.
And he took the blind man by the hand.
Na Yesu Kristo, nishike vyema, he took the blind man by the hand. Mwalimu, kuna watu wengine walifanya vivyo hivyo.
Naam.
Unajua ni kina nani?
Petero na Yohana.
Petero na Yohana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa kwanza kushuka. Kwa hivyo he took the blind man by the hand, akamshika kwa mkono,
Kweli. And led him out of the town.
and he led him out of the town. Out of where, mwalimu?
The town.
Out of the village?
No. Allah.
Out of the town. Mungu mwenyewe Kristo hapa tunaona kwamba anaelewa kwamba kuna magonjwa mengi sana mijini, na ndiposa alete uponyaji ambao uko bora zaidi, ilibidi amtoe mjini.
Kweli?
Wanielewa? He took him out of the town, maliza,
Nakuelewa.
And when he had spit on his eyes
And when he had spit on his eyes,
and put his hands upon him, he asked him if he saw aught.
sawa. Asante. Ukiendelea utakuja kupata alikuja kupona baadaye, japo aliguzwa mara mbili. Wanielewa? Kwa hivyo Kristo anapeana kama mwito, tunahitaji hewa safi.
Kweli.
Na sana sana mahali tulipo, si ati mjini hakuna hewa safi. Kinachofanya mjini usiwe na hewa safi ni kwa sababu ya magari mengi, ya factories mingi na uchafu mwingi ulioko mahali pale. Wanielewa mwalimu?
Kweli.
Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Embassy, ikiwezekana, nashukuru Mungu, au kwa maeneo yenu ni safi. Ni
Safi.
maeneo safi, ni maeneo yenye kufaa. Nitaeleza pia mjini kidogo, nitaiguza tu kidogo, nitaiguza. Kwa hivyo ndio maana Mungu anatupea ushauri mwalimu.
Naam.
Kitabu chake ni cha Proverbs 27,
Mithali 27, kitabu ni cha Mithali.
anasema uende ukajenge, ukafanya kazi yako, kisha ujenge shamba.
Naam.
Nadhani mstari wake wa 14, sijui ni 14 ama ni 4, 27:4 inasema nini?
14 27:4 inasema ghadhabu ni kali na hasira ni gharika.
Kuna hili fungu sijui mbona lataka kunitoweka, inasema fanya kazi yako kisha ujenge mashambani. Ujenge mashambani. Najaribu kuikumbuka, nitaikumbuka tu. Ni katika kitabu, nimesema ni katika kitabu cha Proverbs. Ni katika kitabu cha Proverbs. Nimesema 27 mwalimu.
Naam.
Nimesema 27 lakini nataka nikupe fungu lenyewe. Sijui mbona nataka 27, 24 27, asante. Ni 24 27.
Basi kitabu ni cha Mithali 24 mstari wa 27.
Sawa, nipe habari.
Tengeneza kazi yako huko nje.
Yeah?
Tengeneza kazi yako huko nje.
Nini? Mungu anatushauri kwamba tutengeneze kazi yetu huko nje. Mtumishi Machera, tufanye nini?
Naam, tengeneze kazi yetu.
Tutengeneze kazi yetu huko nje,
Jifanyizie kazi yako tayari shambani.
tujifanyishie kazi zetu tayari shambani, kufanya kazi zetu huko shambani. Wanielewa mwalimu?
Kweli
Ya, kwa hivyo nataka kutamatisha labda kwa kutaja mambo mawili matatu, lakini nataka ni emphasize, nipeane stress. Kwa nini inafaa sana tuweze kutengeneza nyumba zetu huko mbinguni kwa sababu ya uponyaji. Wanielewa mwalimu?
kabisa.
Unajua je mwalimu, wajua kwamba Waisraeli walifunzwa pia usafi. Walifunzwa pia nini?
Usafi.
Na kati ya vitu ambazo walifaa kufanya ili wadumishe usafi ni kuwa na vyoo. Kuwa na nini mwalimu?
Vyoo.
Kuwa na vyoo. Hapa natoka out of topic kidogo. Kuwa na nini mwalimu?
Vyoo.
Vyoo ama mahali pa kujisaidia. Haya, huku mjini tuna mahali pa kujisaidia, ni vyema, lakini mahali kwingi tunatumia the sewages na mahali zinadapiwa mara nyingine ni hapo nje tu ya hiyo city.
Kweli.
Kwa hivyo inakuwa na magonjwa mengi.
Kweli.
Chukua mfano mwalimu, wakaaji wa Embassy tunaokaa town labda tushikwe na ugonjwa wa kolera.
Pindupindu.
Wanielewa?
Nakuelewa.
Kipindupindu, nafahamishwa na Mswahili hapa. Kwa hivyo tushikwe na ugonjwa wa kipindupindu. Kipindupindu bila shaka huyu inafanya mtu akimbie kimbie akitaka kujisaidia.
Kweli.
Picha gani itaonekana mjini?
Chafu.
Baba, mama, watoto na wakaaji wote wana vyoo viwili.
Inaitwa confusion.
Lakini sikiza, Mungu wa usafi, mbona anasema anatupea wasia sana sana tuwe pale mashambani. Kumbukumbu la Torati 23:12. Mungu anaelewa kila kitu, afya imo katika Biblia. Anasema tutengeneze vyoo, kila mtu awe na jembe la kutengeneza vyoo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya advancement, sio lazima tukakuwa na jembe kila siku, tunaweza tukachimba choo. Soma mwalimu.
Kumbukumbu la Torati.
23:12, nipe habari.
Basi pumzi la Mwenyezi Mungu linanena likisema hivi: tena uwe na mahali nje ya kituo.
Sawa, nipe habari. Tena uwe na zaidi kutuhusu. Rudia hilo fungu tena.
Wacha nirudie fungu, mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati 23.
Ndio? Sawa. 23:12, Kumbukumbu la Torati.
Tena uwe na mahali nje ya kituo
Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje.
kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo Uotamapo nje, uchimbe kwa lile jembe, na kugeuka na kukifunika kikutokacho.
Sawa. Napo Uotamapo nje, uchimbe kwa lile jembe na kufunika kikutokacho, ama baada ya kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa usafi, wanielewa?
Amina. Amina.
Ni Mungu wa usafi.
Kweli.
Ipeleke katika Wafalme wa Pili 10:27.
Wafalme wa Pili 10:27.
Kuna mahali fulani ambapo miungu ya Baali ilikuwa imetengenezwa, miungu ya Baali, lakini ilipoanza kuvunjwa kuna kitu kilifanyika pia.
Kweli.
Ilikuwa hapo mahali kulifanywa kuwa choo. Sijui kama wanielewa mwalimu.
Na kuelewa mtumishi.
Sawa, nipe habari.
Wakaibomoa nguzo ya Baali
Wakaibomoa hiyo nguzo ya Baali,
na kuiangusha nyumba ya Baali,
wakaiangusha nyumba ya Baali,
wakaifanya choo hata leo.
walifanya choo hata leo. Kwa hivyo vyoo imo katika Biblia, kila kitu imo katika Biblia. Wanielewa mwalimu?
Na kuelewa mtumishi.
Mungu ni Mungu wa usafi. Amina.
Amina.
Asante. Nadhani tutamalizia mahali hapo kuhusiana na 8 laws of health. Nadhani tumebakisha moja ambayo tutaizungumza kesho kuhusu exercise.
Ama mazoezi,
Lakini sasa nataka nizungumzie ugonjwa mmoja kwa kifupi, alafu niweze kutamatisha. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kisukari. Kwa Kiingereza inaitwaje?
diabetes.
Diabetes. Diabetes, kuna diabetes insipidus na diabetes mellitus, na kwa diabetes mellitus kuna type 1 na type 2. Ugonjwa wa kisukari kuna aina mbili.
Nipe habari mtumishi.
Dalili za kuwa na diabetes nyingi hujirudia: unahisi kiu isiyokoma, kiu mara kwa mara, unahisi kwenda msalani usiokoma, pia unakunywa maji mengi na unaenda tena. Japo sasa kuna tofauti hapa kwa type 1 na type 2, lakini mara nyingi hii ni dalili ambayo hujirudia. Unasikia kuchoka kwa mwili, udhaifu wa mwili na kuchoka haraka. Wanielewa mwalimu? Hizo ndizo kuwa dalili sana, lakini ukikuja hapa kesho tutakuwa tukipima blood glucose na vitu mingi, kwa hivyo tunaweza tukaelewa.
Nakuelewa.
Kwa hivyo wacha nitofautishe kati ya type 1 na type 2. Type 1 ni diabetes ambayo sana sana tunaweza tukasema ni diabetes ya kurithiwa. Baba alikuwa nayo, mtoto akapatwa nayo. Na hii diabetes huwa inapatikana sana hata katika umri mdogo wa mtoto. Wewe ukaipata hata mtoto kwa miaka 10 anayo. Na diabetes type 1 kinachoileta ni kutokuwa na uwezo wa kitu inaitwa pancreas. Sijui lugha ya Kiswahili tunahitaje. Pancreas kutoa kitu ambacho kinaitwa insulin ambayo inasaidia kuvunja vunja na kuibadilisha sukari iliyo katika damu kuwa vitu zingine ambazo haziwezi zikaumiza mwili. So tunaweza tukaita ni ambayo iko na failure ya pancreas kuproduce insulin. Wanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Diabetes type 2 ni pale ambapo mwili wa binadamu unaweza ukaproduce insulin, pancreas haina shida, ama uende ikakuwa ina produce chache, lakini mwili uweze ukaitumia. Type 2 sana sana huwashika watu ambao wana umri mkubwa. Tunasema it is, ile ya kwanza ilikuwa ni insulin dependent kwa sababu hakuna insulin. Kwa hivyo inahitaji mtu aweze kupata namna ya kumpea insulin, wanielewa?
Kweli.
Lakini ya pili ni diabetes ambayo ni lifestyle, kula vibaya, kunywa vibaya. Kwa hivyo inashika watu sana sana ambao wana umri mkubwa. Na hivyo kwa hizi zote mbili nitapeana tu advice ambayo iko sawia, labda haziachani sana. Number 1, lazima, sio ombi, sio kubembelezwa. Ikiwa unataka kupona lazima uachane na sukari. Sukari sana sana ya kununua kwa duka, uachana nayo. Treatment number 2, lazima utumie maji kwa wingi sana. Hiyo pia inahitajika. Kitu kingine ambacho ni muhimu, lazima tuavoid kukula matunda yaliyo na sukari mingi. Wanielewa mwalimu? Kama watermelon sio vyema kuzila sana.
Nakuelewa.
Tunaweza tukakula matunda ambayo hayana sukari mingi. Vitu zingine ni vyema sana kula vegetables ama mboga ambazo hazijapikwa. Na kama lazima upike, just steam kidogo. Sana sana unaweza ukatumia salad ya kabiji na carrot. Ni njema sana. Hiyo inasaidia ku break down hizo excess nini ambazo ziko katika mwili. Pia inaleta the alkaline condition kwa mwili ambayo inasaidia pia ku neutralize. Wanielewa mwalimu? Sukari siku zote hukuwa acidic.
Nakuelewa.
To some way. Sawa, tukitest kwa pH itakuwa iko hapo katikati, lakini inaleta acidic reactions kwa mwili. Wanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo ni usawia. Jambo lingine ni turudi katika lishe ya endeni. Tuwe kama ni ugali, nenda nunua mahindi, ioshe, ikaushe, kisha ipeleke kisiagi. Usitolewe maganda. Kula chakula ambacho kiko na fiber. Wanielewa mwalimu? Na tutumie hata kama ni chapati, japo unga ya chapati na chapati na vitu zinazotumia ngano, nitapeana ushauri kwamba usivitumie sana.
Nakuelewa mtumishi.
Ikiwezekana kuachana navyo ni afadhali, lakini ikiwa utaachana navyo ama utaikula kwa muda, kula ambayo ni whole grain. Gluten sio njema kwa watu wa diabetes. Mwalimu wangu, kitu kingine ambacho ni muhimu sana ni kuacha na vyakula vinavyotoka kwa wanyama.
Naam.
Kwa wanyama.
Kweli?
Maziwa, mayai, nyama, wachana nazo kwa afya yako. Na ukitaka kupona haraka, wanielewa mwalimu? Kwa sababu hakuna ugonjwa Mungu asiyoponya.
Nakuelewa.
Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kujua kuhusu diabetes ni kwamba ukianza kufanya zoezi inasaidia sana mwili wako, inasaidia sana pia kuiregulate, kuishusha the levels. Kitu kingine, mchele sana sana hii ya nduka, tafadhali wachana nayo. White rice wachana nayo, ina cause the spiking of the blood glucose, na ambayo huenda ikaleta magonjwa mengine na madhara mengine. Jambo ambalo sasa hii advice inaingia kwa wagonjwa wote, lakini sana sana kwa type 1 ambayo iko insulin dependent. Chukua ndimu. Chukua nini mwalimu?
Chukua ndimu.
Kwa kawaida huwa tunatumia ndimu moja kwa glasi moja, lakini kwa mgonjwa wa diabetes, especially yule ambaye anaenda kudungwa sindano ya insulin, hata ukiacha sindano ya insulin ukala vizuri kisha utumie ndimu, ndimu inaweza ikasaidia kazi almost ama sawia na insulin. Hii ni research za juzi juzi ambazo zimethibitisha hivi. Ukichukua ndimu, utachukua moja, utachukua moja, mbili, tatu, nne. Ndimu ngapi mwalimu?
4.
Ndimu nne. Kisha utazikatia katikati na kufinya yale maji. Alafu kwa yale maji utaongeza maji mengine ambayo ni moto ijae glasi. Utakunywa sehemu ya nne ya glasi asubuhi, sehemu ya nne ya glasi baada ya masaa kama matatu matatu. Hiyo inasaidia. Lemon ikifika kwa tumbo, naomba nieleze hivi. Lemon ikifika kwa tumbo, of course inabadilishwa, inakuwa kama alkaline, inakuwa na reactions zingine, lakini inasaidia the citrus fruit zinasaidia sana liver ambayo iko na kazi nyingine, deamination, detoxification na hizo zingine. Na zaidi ya hapo inafika pia kwa pancreas, na wakati ambapo pia itakuwa absorbed kwa mwili kwa iingia katika damu, inasaidia kazi ambayo insulin hufanya ya breaking down, inafanya vivyo hivyo. Wanaelewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kwa hivyo ndimu ni kitu muhimu sana kwa wagonjwa wa diabetes. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine wakule citrus fruits.
Amina.
Citrus fruits inamaanisha kama passion fruits, hizi matunda ambazo zina uchachu uchachu, machungwa wale pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pineapples wale pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ikiwa tutakuwa na imani kwa Mungu, elewa Mungu ndiye mponyaji, kwa hakika tutapona.
Kweli?
Kwa hivyo kabla ya kufuata hizi hatua zote, nataka nikupeleke pale ambapo huwa tunaanza siku zote, katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wake ni wa 3, tukimaliza
Amina. Zaburi
103 mstari wake ni wa 3. Nipe habari mwalimu. Akufanyaye nini?
103 mstari wake ni wa 3.
Akuponyaje nini mwalimu?
Basi kitabu cha Mwenyezi Mungu kinanena nikisema hivi: akusamehe maovu yako yote.
Sawa, nipe habari. Mungu ili aweze kukuponya lazima aanzie kwa kukusamehe maovu. Elewa siku za kwanza, siku ya kwanza pale tulisoma kwamba hakuna ugonjwa wote unaokuja pasipokuwa na sababu.
Kweli?
There's no causeless curse. Hiyo tulisoma katika kitabu cha Mithali 26:2. Kama shomoro katika kurukaruka kwake na kama bayuwayu katika kuwayawaya kwake, basi laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hivyo kwanza, huenda sio dhambi yako, ni dhambi ya mzazi wako, lakini tunafaa tutubu, tuambie Mungu atusamehe, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine tumevunja sheria za afya. Wanielewa mwalimu? Na jambo lingine ni sasa akusamehe makosa yako.
Nakuelewa.
Malizia.
Akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
akuponya magonjwa yako yote.
Kwa hivyo kabla hatujaanza matibabu yoyote, anza kwanza kwa kunyenyekea miguuni pa Yesu. Mwambie Yesu akusamehe. Kumbuka dhambi zote umefanya. Labda ulikuwa ukikula ovyo ovyo, kula nyama, kutumia sukari, kutumia mvinyo.
Ambia Mungu akusamehe, kisha muombe tiba, na kwa hakika iwapo tutakuwa na imani kwake atatuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wakati wa Embassy bado nangoja maswali kuhusu ugonjwa wowote, kuhusu jambo lolote, na kwa sababu tutakuwa na medical camp hapa ambayo hata saizi inaendelea, basi karibuni sana tuweze kujifunza mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitaomba tuweze kunyenyekea, tuombe na kutamatisha kipindi hiki. Maswali karibu sana. Iwapo una swali lolote kuhusu ugonjwa wowote, ukihisi vyema kuja kuuliza kwa kushika kipaza sauti, sawa, uko karibu. Ukihisi kuandika, andika basi pia tutasoma. Ukihisi kuja wewe mwenyewe upate mmoja wetu uweze kuuliza daktari yuko wapi uelekezwe, basi pia uko karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, tutaweza kunyenyekea tupate ombi. Tunaomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika kipindi hiki cha afya, tukajifunza umuhimu wa kuota jua, tukajifunza umuhimu wa hewa safi, na zaidi pia tukajifunza kuhusu tiba ya ugonjwa wa kisukari. Ombi letu ni kwamba Kristo, mafundisho haya yasije yakawa tu ya kupaza muda, bali yakaweza kuwa ya manufaa kwetu. Wewe ndiwe afya yetu. Hivyo Bwana, tunaiweka tumaini letu kwako, pata kutuongoza, tusamehe makosa yetu na maovu yetu, kisha tupe uponyaji. Kristo abariki wakaaji wa Embassy, waongoze wote mahali kote waliko. Wacha sote tukaweze kufurahia afya yako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi tunaomba hata kuamini.
Amina.
Asante, tubarikiwe.